Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Kanumba
Yep.
pamoja na Elizabeth Michael.
Sawa.
Ule ugomvi wako umeisha sasa hivi, elekea kuisha eh? Au umeshaisha kabisa?
Tunaona ni kimya, kwa hiyo hatuwezi kujua kama umeisha. Unajua sometimes mtu unaamua kuskip, unaamua kuliacha, lakini
Kwa sababu hata kipindi kile kwa Wema Sepetu pamoja na Mama Kanumba, Wema Sepetu kwa amemuuliza Mama Kanumba kwamba hivi ilikuwaje mpaka Kanumba akafariki.
sawa.
Manake palikuwa kimya nyuma before, lakini baada ya pale tukaona kumbe hawa watu bado hazivi, kwa sababu pia tuliona Elizabeth Michael akasema kwa nataka kuomba msamaha mpaka niende nikamlambe sijui makalio sijui nini nini nini.
Mazivi. Sawa.
Nakumbuka zile
Kwamba yeye sasa kama ni adhabu nitumikie, si ni nini, vitu kama vile kulingana na kosa ambalo nilifanya.
nataka nifanyeje?
Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Kwa sababu Mama Kanumba anasema serikali
ilitoa adhabu.
ilitoa adhabu yake.
Lakini bado afu unajua hata mwanzoni baada ya kutoa hukumu waweza kusema kwamba ni sheria, kwamba hukumu uliopewa ni kidogo. Sema sasa kidogo wakati sheria yeah, wakati sheria yenyewe ndo imeamua hivyo, imeona kosa na hatia kulingana na sheria, maandiko yalivyo, kulingana na kosa ililofanya, adhabu yake ni hii.
Alisema hivyo. Labda pia labda kisheria Elizabeth Michael alikuwa anatakiwa apate adhabu kubwa, labda kwa jinsi ambavyo Mama Kanumba alikuwa anajua hili lazima huyu mtu ataozea jela, lakini labda kutokana na utetezi sasa alivyojitetea Elizabeth Michael, ile adhabu ambayo ilikuwa Mama Kanumba anaitegemea ikawa imeshushwa, si ndio iko hivyo eh?
Ilikuwa tofauti. Na ndio hivyo, ndo maana ya sheria, kuwepo kwa sheria. Yeah. Kwa hiyo sio mtu anafanya labda umefanya mauaji, amefanya mauaji pasipo kukusudia au amefanya mauaji kwa kukusudia. Kwa adhabu mbili tofauti, lakini wote wameua, lakini sasa adhabu inakuja kwanza kuangalia ilikuwaje bana, mimi nilirusha jiwe, alikuwa anapita mwanafunzi, bahati mbaya kama amempiga akaanguka chini amefariki.
Maanake hapo ni adhabu mbili tofauti.
Nilikuwa narusha nini? Nilikuwa naponda mbuzi wangu, nilikuwa nafukuza mbuzi wasiende sehemu fulani. Kwa adhabu yake ni sawa na mtu ambaye alimkamata akaanza kumpiga mtu mpaka akamuua. Kwa hiyo lazima kwamba okay, huyu inaonekana hakukusudia ili swala kulifanya.
Nyie kama serikali.
Mimi sio wa serikali. Kama wanasheria kujitegemea mtaani.
Wewe sema wewe ni serikali.
Serikali ni sisi, ni watu, mimi na watu wengine. Lakini hapo nilikuwa najaribu kutoa mfano tu kama mwanasheria kujitegemea, kwamba kuna
Alikataa, nimesema mimi kwamba nyie kama serikali.
yeah, kama serikali mwanasheria kujitegemea.
Mbona uliruka?
Mna sijaruka, nilikuwa sijaelewa maana kuuliza vile.
Jamani, tusikilize sasa hapa. Mama Kanumba bwana pia ameweza kufanya interview na akaweza kuulizwa bwana kwamba sasa hivi sasa mama kama mama, ukipewa nafasi kwenye movie, msanii gani ambaye ungependa ucheze naye?
Sawa.
Mama bila Yana akamchagua Elizabeth Michael na kusema kwamba nataka nicheze na yule binti kwa sababu niweze kuondoa dukuduku ambalo lipo kwa watu kwamba mimi bado sijamsamehe.
Sawa. Hatupatani. Okay.
Nataka nicheze naye movie ili niweze kuonesha watu kwamba nishamsamehe.
Sawa.
Lakini movie mama si acting eti.
Si hiyo si director anakuwa anasimamia.
Mama cheka
Cha kufanya atoke hata wakae hata dina wapate wafanye kitu fulani hivi na hivi na vile kuonyesha kwamba basi hivi wako sawa.
out ni peace and love.
Lakini huenda ingekuwa vinafanyika hivyo vitu, sema tu ni kwa sababu vimaneno bado vinakuwa vinaendelea chini chini.
Yeah.
Unakuta sasa yani mambo ni mengi sana. Unakuta kweli Elizabeth sometimes hata anatamani kufanya hivyo nini nini nini.
Au mama anatamani lakini Elizabeth hatamani.
Elizabeth pia atamani.
Tusikilize hapa.
Unatamani sana kuandaa movie kubwa, lakini ungetamani kucheza na star gani?
Yaani mimi kiukweli ningetamani kucheza na Elizabeth Michael ambaye ni Lulu, ili kuondoa ile sintofahamu, oh Mama Kanumba ampendi Lulu, oh Lulu ampendi Mama Kanumba, ile yote kuiondoa. Ningetamani sana nicheze na Elizabeth Michael.
Ulishawahi kumwambia?
Na sijawahi kumwambia, lakini nafikiri hii ni message send. Yaani natamani sana mimi kama hata hivyo nilitamani.
Uliniambia unatamani sana kuandaa movie.
Unaona? Sasa Juma Lokole akaja akasema nimependa sana hii issue. Sasa kwamba mama kigeugeu huyu kama Michael Jackson wa Zumaridi. Kwa akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Akimchoma kisu mtoto wa watu. Ni kwa sababu kwamba hichi ni ngumu sana. Kwa sababu kwamba mjua depression nayo ni mbaya sana aisee. Hasa kwamba hasa sasa utu uzimani kapoteza watoto wawili, akili yake bado haijakaa sawa bado.
Okay, nani mama?
Okay.
Kwamba
Huyu hapa anasema kwamba ujue depression nayo ni mbaya sana hasa kwenye utu uzima.
depression sio kitu kizuri. Okay. Mama akampoteza nani?
Bosco.
Bosco, lakini vile vile alimpoteza Kanumba, akabaki na mtoto mmoja naye pia akatanga meza haki. Kwa hiyo
Kwa nini wawili tu? Au hapo wengine eti?
labda hapo wengine sijui.
Lakini tegemezi zake walikuwa ni hao eti.
Kana ndo hao ya. Alafu mwisho wa siku unajua mara nyingi sana wazazi huwa wanatamani watangulie wao wawache watoto.
Of course.
Kwa hiyo sasa inapotokea sasa kwamba watoto wananiacha mimi, nitaishije wakati mimi inatakiwa wao ndo wanistiri vitu kama vile, alafu wanakuja kuondoka. Of course huwezi ukakaa sawa hata siku moja. Ndio ina situation ambayo inamtokea mama yetu.
Ongeza kwamba anasema kwamba huyu mwanamke hayuko okay kabisa, alipata pigo kubwa sana, mimi huwa namhurumia mno. Huyu hapa mwingine akasema kwamba sijui kwa nini huyu mama anakuwa hivi. Angekaaga tu kimya, mwisho aonekane kidogo kama akili shamluka. Anasema kwamba ana mpango wa chini chini huyu. Anasema mwingine anasema kwamba kitu kufiwa kisikia tu kwa ndugu yako aisee. Huyu mama maskini wa Mungu kila siku kwake ni msiba. Yaani usiombe ya kukute. Kwa sababu kwamba sasa ina mahusiano gani na hiyo usiombe kufiwa na ulichokisema na alichokisema Mama Kanumba? Mama Kanumba ameomba, lakini watu wanasema usiombe kufiwa.
Yeye ameomba kufanya movie lakini usiombe kufia. Kwa maana yake akili yake haijakaa sawa.
Ndio hii sasa watu wanataka watoe dukuduku kwamba bana mimi hata hayo maneno usiombe kufiwa kisha sahau.
Hata yapo nishasahau. Miaka 10 ya sasa hivi Kanumba hayupo. 10?
Kwa sababu kwamba tatizo ya 12 10 ya 10 2012 Tatizo mitandao ilimponza, alizidi kuropoka sana, anajutia.
10.
Unaambiwa ukimnenea mtu mabaya wakati hana ubaya, basi Mungu atakuzalilisha. Kaa kwa kutulia, mama Mchaga mwenzangu, songa mbele. Japo wanasema mchawi mpe mwanao akulelee, lakini kwa huyu mama hapana, anaweza hata akamchoma kisu ili aseme nimelipiza, na yeye asikie machungu, maana alichokifanya kimegonga mwamba. Okay. Kwa sababu kwamba hadi huruma mwe Elizabeth Michael amfikiria huyu mama hana kinyongo kabisa. Msameheane, mfanye kazi kwa pamoja.
Okay.
Kwa vizuri.